Kwa jina kama kawaida yangu naitwa ni Sheikh Mwaipopo. Ukiona kuniita Sheikh haifai, basi angalau nipe heshima yangu kuniita Mzee Mwaipopo au mhubiri wa dini ya Kiislamu Mwaipopo. Lakini Watanzania wengi wamekuwa wakinipigia simu Waislamu na hata wakiwa sio Waislamu. Wasiokuwa Waislamu wamekuwa wakinitukana kupitia mitandao ya kijamii, Wakristo wakisema, kwa nini unasema ulikuwa Mkristo, wewe muongo, Uislamu sio dini ya Mungu, wewe muongo. Lakini mimi sipo kwa ajili ya kujibizana na Wakristo kwa sababu nawaheshimu sana. Baba yangu amezikwa na Wakristo, amekufa akiwa Mkristo. Ndugu zangu ni Wakristo, jamaa zangu wote, yani family nzima, na sisi ni Wanyakyusa. Mnyakyusa kumkuta Muislamu ni shida sana. Mimi nashukuru Mungu kunipa neema ya Uislamu. Na wengine wananiambia Uislamu ni dini ya Waarabu, lakini si kweli maneno haya. Kwa mtu ambaye hajui atasema kweli. Mimi ni kiongozi wa kiroho na ni shekhe na ni mhubiri. Kazi yangu kuamrisha mema, kukataza mabaya. Sasa kama mimi ndio nitakuwa naamrisha mema na kataza na mabaya, lakini mimi mwenyewe kazi yangu kubwa ni kufanya mabaya, alafu nayazuia mema kisirisiri, nitakuwa kwa kweli siwatendei haki Waislamu wala Uislamu. Kwanza nimshukuru Mungu kunipa neema ya Uislamu, na niwahurumie sana Wakristo ambao wanashindwa kuwa wasikivu na kulinganisha maandiko nayoyatoa. Kazi yao ni kudoubt tu, yani ni kudestroy maneno unayoyasema. Kazi yao ni kupinga tu kwa matusi na kashfa. Hamtoweza kunufaika. Hizi dini sio sehemu ya kulumbana, sio sehemu ya kupigana, wala sio sehemu ya matusi. Hizi dini ni sehemu tu ya kutoa elimu, jamii ifate. Ikifata Mungu ataipeleka pale anapotarajia pala pazuri. Watakaogoma watawajibika mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa mimi binafsi nawahurumia sana Wakristo, sana nawahurumia sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mama yangu mzazi tayari amekuwa Muislamu, alhamdulillah, na ni mzee, ana miaka 89 mama yangu, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Wengi wanasema hebu elezea kidogo. Nitaeleza kidogo kwa uchache history yangu. Nimekuwa nikizungumza sana na mitihani iliyonifika. Mimi Waislamu nimezaliwa katika Ukristo, nimesoma katika Ukristo. Mimi nimesilimu Zanzibar, na ninachosikitika tu Waislamu wanakubali kugawanywa. Uislamu sio dini ya kugawanywa. Sio dini ya kugawanywa kabisa. Wanakubali kugawanywa na wasiokuwa Waislamu. Na fitina za kisiasa zimekuwa mbele kuliko dini. Na miji yote ya Kiislamu inafitinishwa kupitia mitandao ya kisiasa, kwa sababu mitandao ya udini kwamba Waislamu wawaue Wakristo. Mungu hajatuambia tuwaue Wakristo. Mungu hajatuambia tuwakatae Wakristo. Mungu ametutaka tuwahubiri Wakristo. Wakikataa waacheni. Kazi ya kuua, kupeleka motoni na peponi ni ya Allah, sio ya mimi na wewe. Niwashukuru Waislamu ambao wamekuwa wakinisaidia. Mungu awafanyie wepesi, awasaidie peponi siku ya Kiyama, na yeye Mungu aweke chini ya kimvuli chake siku ya hasara ambaye ni siku ya Omri Kiyama. Mimi nilisilimu, lakini sikitiko langu kubwa sana, kazi yangu kubwa na shughuli kubwa tulikuwa tukiifanya ni kuhakikisha Waislamu wamekuwa Wakristo. Mfano Zanzibar, wakati tunaingia sisi kipindi cha nyuma kabisa, wakati ule rais alikuwa ni Dr. Salimini Amour. Ndugu zangu, kulikuwa hakuna Ukristo Zanzibar. Na yasema haya kwa dhati na Waislamu wajue, kazi kubwa ilikuwa ni kuwalaghai Waislamu wawe Wakristo. Na kazi hiyo itafanywa kwa njia gani? Na kiu yetu kubwa ilikuwa ni kuwafanya vijana wenye asili ya Kiarabu kuwa Wakristo. Na njia kubwa ilikuwa ikifanyika ni kutengeneza mahospitali, mashule, nursery school. Na hizi nursery zingine zipo mpaka leo. Ukienda Chuini pale kuna nursery school, na ukienda pale Chuini tulikuwa na mchungaji anaitwa Mchungaji Halfani, yupo mpaka leo. Sizungumzi kwa chuki wala watu wamchukia Halfani wala wamuue, a. Nazungumza ukweli wa dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Anayo haki Halfani ya kutangaza Ukristo wake popote, na Muislamu anayo haki ya kutangaza Uislamu wake. Lakini Zanzibar kama Zanzibar imeuzwa. Huu ndio ukweli usiopingika. Japo kwa ukigusa hili baadhi ya watu wanachukia sana. Wallahi na hapa, lengo la kuifuatilia Zanzibar ni Uislamu. Huu ndio ukweli, hakuna kingine. Mimi sizungumzii mambo ya muungano. Napenda sana Wazanzibari na Watanganyika tuungane, ni kitu kizuri sana na ninashukuru serikali yangu. Lakini nasema kwa dhati, sababu serikali inayo iliyopo ya Tanzania ni ya Waislamu, ni ya Wakristo, ni ya watu wasiokuwa na dini. Na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haituzuii sisi kufanya ibada. Wallahi na hapa na hili kwa nia moja. Na kila siku wanasema hakuna hata siku moja mkuu wa mkoa, polisi, jeshi liliwahi kuingia msikitini likasema leo hamsali, leo mtakula nguruwe, leo mtazini, leo mtaiba, leo hapana.
Kwanza ukiwa mtu wa ibada, serikali yenyewe inakupenda, inakuamini, inakuheshimu kwa sababu ni mtu ambaye sisi kama Waislamu tumekuwa tunalaumu sana. Nilikuwa Tabora 10 la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani, nimekwenda sehemu moja inaitwa Kaliua, wilaya ya Kaliua, mbele kidogo kutoka pale mjini kama kilomita 13. Nimekuta msikiti umefungwa, Mungu ni shahidi, na nimeuchukua kwenye kamera, ikiwezekana nitauweka hata mtauona. Msikiti wa tope juu na bati limeingia paka ndani ndani, nimekuta kuna jeneza tu basi. Msikiti ule umefungwa, Waislamu wote waliokuwa wanasali pale inasemekana wamelitadi. Wote wamelitadi, wote wamelitadi. Ninasema kwa nia nzuri tu, sio kwa kudhalilisha dini ya mtu, kwa nia nzuri. Kama ilivyokuwa imemalizwa Zanzibar, sasa hivi ina makanisa zaidi ya 100. Baada ya miaka 15 20, Wazanzibari kitatoka kizazi cha Kikristo kama ilivyofanywa Somalia. Leo hii Wasomali wanapigana bunduki wao kwa wao, lakini tayari Ukristo umeshaanza kuingia. Na nina documentary yangu mimi, mpaka Biblia ya Kisomali nilikuwa nayo. Nilinyang'anywa na Al-Shabaab nilivyokwenda kuhubiri dini Somalia. Wallahi bilahi. Nilinyang'anywa. Imetengenezwa Biblia ya Kisomali, Wasomali wa Wakristo. Na Wasomali wanaokwenda Uingereza, wengine Marekani, tayari wameshaanza wengine kukufurishwa. Na ndivyo inavyoangaliwa Zanzibar. Itafika wakati Wazanzibari wao wenyewe wataukubali Ukristo. Jamani, sina uadui na Ukristo. Sisemi kwamba mtu hafai kuwa Mkristo au mtu hafai kuwa Muislamu. Mbona mimi nimekuwa Muislamu, nilikuwa Mkristo? Ni hali ya mtu kuchagua dini, lakini lazima kama viongozi wa dini tusimame kufundisha dini zetu. Dini yangu mimi inaniambia nikiwa Mkristo siendi peponi, na dini ya Mkristo inamwambia akiwa Muislamu haendi peponi. Huu ndio ukweli. Nimepokea documentary jana kwenye YouTube yangu, naambiwa, nimepokea dadi, naambiwa Mwaipopo inatakiwa mkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Anayo haki ya kuniambia hivyo, wala mimi sikuona kama ni tusi. Ila matusi ni yale unamshambulia mtu, unashambulia dini za watu, ni dhambi. Sasa Zanzibar inatoweka, na kutoweka kwa Zanzibar na nembo ya Uislamu Zanzibar inatoweka kwa sababu gani? Leo hii Zanzibar uzinifu upo, makahaba wanauza miili, mambo yote machafu machafu yapo, na misikiti ipo, watu wanasali, lakini wanaosali hawaziwiwi kwa sababu wanasali watu imani haipo. Huyo anayesali ndo anatoka anafanya mambo machafu. Kwa ndio lengo la wa magharibi kuvuruga nchi zilizokuwa na Waislamu. Na hatuwezi tukalinda Uislamu kwa bunduki, tunajidanganya. Uislamu haulindwi kwa bunduki, wala Uislamu kusimama kwa upanga. Uislamu umesimama kwa imani, kwa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifanyiwa mambo ya hovyo kuliko tunaofanywa sisi, lakini Rasuli alistahimili na aliendelea kufundisha dini ya Mungu. Kwa kujidanganya kwamba dini italindwa kwa upanga au kwa mabomu au kwa mizinga ni uongo, ni kutafuta matatizo mazito na kutafuta mabalaa. Yaani mfano Tanzania, uwanja wa vita tunakimbizana na mabunduki barabarani, eti Wakristo wako huku, Waislamu huku, tunapigana risasi. Si sehemu ya mafundisho ya kidini. Hata siku hii hakuna mtume aliongoza watu kwenda kuua watu, hata siku moja. Nalisema hivi kwa nini? Tumezembea. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba matajiri wa Kiislamu hawachangii pesa. Leo nataka tena nilizungumze na hili. Ukiliangalia kwa haraka unaweza kuona ni kweli au uongo. Lakini mimi nimekuwa katika Ukristo kwa muda mrefu, nimekuwa katika Uislamu. Nasema kwa Mungu ananisikia. Waislamu wana imani sana ya kutoa. Wana imani sana ya kutoa. Jamani, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Waislamu wana imani ya kutoa, tena wanatoa, awe Mwarabu, awe Muhindi, awe Mwafrika, awe Mzungu. Madam ni Muislamu, Waislamu wanatoa. Lakini tatizo wanaopokea hiyo pesa ni wa kweli? Jamani, hata serikali inapoenda kuomba misaada nje, au anapotoka rais kwenda kuomba misaada nje, au kuomba nchi kwenda kuomba kwenye Benki ya Dunia, tuna ujenzi wa barabara, lazima Benki ya Dunia mnavyomaliza barabara mliomba kilomita 100, lazima waje wajihakikishe mmejenga kilomita 100. Kama mmejenga kilomita 10 mtajibu maswali, hii pesa imekwenda wapi? Ndivyo sisi watu wa dini tunaposema tunahitaji mchango, lazima tuyakinishe huo mchango wa nini? Wa dini. Mnaenda kufanyia nini? Wapi mmefanya? Juzi nimepigiwa simu shekhe kwamba kuna mtu yuko Sumbawanga anasema anajenga msikiti. Wallahi wale watu wamefuatilia, watu wako Ulaya huko, wanaambia wamekwenda kukuta msikiti hamna, kajenga nyumba yake. Sasa haya mambo lazima tuseme kweli. Kuna Waarabu mimi najua mambo mengi tunajua tunakaa, lakini lazima tuyaseme, yanaua dini.
Kuna Waarabu wako Warabuni wanatuma mahela wako Uingereza. Kuna watu wako hapa Tanzania wanasema wanafanya kazi ya Mungu, wanajenga majumba yao, wanafungua makaunti yao, wana magari ya kitajiri, wanajenga mashule, watoto wanasoma kwa gharama kubwa. Alafu wanawadanganya kule Waarabu, wanawadanganya Waislamu walioko Ulaya na nchi za Kiarabu kwamba wao wanafanya kazi ya Mungu. Alafu baadaye watu wanasimama wanasema Waislamu hawachangii, Waislamu hawatoi, hatu. Hapana, tatizo ukweli. Mimi nimeanza kuhubiri, nimekuta kuna watu wanahubiri mpaka nimesilimu wako bado watu wanahubiri. Lakini watu wanahubiri hata ofisi ya hana ya kuleta watu matatizo. Mpaka leo mtu anaingia msikitini anaomba sadaka shilingi 100 100 za wanyonge. Sasa hii ni aibu. Kiongozi lazima uwe una miundo mbinu. Kiongozi lazima uonyeshe njia. Kiongozi lazima uwe na dira. Kazi ya kiongozi sio kulalamika. Kiongozi analalamika, yani shekhe analalamika, mamuma analalamika. Nini? Kiongozi toa njia kwamba tunafanya hivi sasa ili kuleta nusura kwa Waislamu. Kwa hiyo Uislamu kwa 90% tunauhujumu sisi. Tunaposema uongo kwenye vyombo vya habari, tunaposema uongo kwenye mihadhara, uongo kwenye mikutano, jamii inapotuamini, msifikiri inaniamini mimi Mwaipopo kwamba kwa kunipenda mimi Mwaipopo. Jamii inaniamini kwa sababu nafanya kazi ya Mungu, na Muislamu anajidhiki kutoa kile chake badala ampe mkewe au watoto wake au shemeji zake au baba yake. Anamdhulumu, anakupa wewe. Si kwamba wewe una sura nzuri sana ni handsome, sio kwamba anaona unalofanya ni la haki la dini. Sasa kila anachokupa lazima kikafanye kazi ya Mungu. Leo inafikia kiongozi wa dini anataka na yeye awe na gari la kitajiri kwa kujifananisha labda na wachungaji kutoka Nigeria. Anamwona Pastor Joshua na gari, ana ndege, na yeye sheti anataka awe na gari na ndege. Anamwona labda mzee fulani yuko Tanzania hapa na magari, mzee wa upako, naye anataka na magari kama mchungaji fulani. Uislamu sio dini ya pensheni wala sio dini ya malipo. Pensheni iko kesho kwa Mungu. Uislamu ni dini ya imani. Wewe fanya, watakaosaidia wacha wasaidie, kesho kwa Mungu utasaidiwa wewe. Kwa hiyo tujifunze kwanza kudhiki nafsi zetu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba sisi wasemaji wa dini, kwanza mimi nashangaa kuona kiongozi wa dini ana akaunti ya bilioni 1, milioni 500, milioni 700, hela yote hiyo ya nini? Rudini nyuma, mitume wa zamani, manabii ndugu zanguni walikuwa hawana maisha, wallahi billahi. Acha manabii, hata mashehe. Mwangalie Muhammad Ayubu, Muhammad Ali, Muhammad bin Ayubu wa pale Tanga, Tamta pale. Huyu mzee wallahi hata leo nenda Tanga hana nyumba. Kaangalia nyumba yake, mbavu za mbwa. Akilala ndani miguu naiona. Alikuwa ni shekhe mwanachuoni mkubwa sana Muhammad Ayubu. Mkubwa sana, kasomeshwa wanafunzi karibuni nusu ya dunia. Angetaka pesa angeipata. Ilikuwa ukimpelekea pesa unampa hela, unaondoka, naita wanafunzi, chukua hiki, chukua hiki, chukua hiki, chukua hiki. Wallahi anabaki na hela ya kula leo na kesho tu. Anakuambia sitaki fitna. Leo sasa hivi nani anaweza hivyo? Mimi mhubiri uniletee milioni 100 hapa sitaweka kwenye akaunti yangu. Mhubiri wa dini unataka watoto wako walishi pesa badala watoto walishi elimu na ucha Mungu. Sasa haya ndio matatizo. Mwangalieni marehemu Sheikh Nasoro Bachu, kaacha nini Zanzibar? Hakuacha kitu. Hamna kitu. Mwangalie marehemu Sheikh Muhammad bin Nasoro, kaacha nini? Hamna kitu. Mwangalie Sheikh Alfani bin Kiumbe, mimi nilikuwa Kigoma, hamna kitu. Waangalieni maulama. Sheikh Ahmed bin Ahmed bin Juma kaacha nini? Watoto wake mpaka leo wao katika hali ngumu tu ya maisha. Alikuwa mwanachuoni mkubwa. Waangalieni maulama wa Tanzania wa zamani wameacha nini? Leo sisi tunataka tuwe na magari ma V8, tuwe na majumba, tuwe na maakaunti. Jamani, haya yote ya nini Waislamu wenzangu? Mimi nasema kwa dhati, simlengi mtu, siwalengi watu, kwa sababu naanza kushangaa sasa tuliyoacha kwenye Ukristo tunataka tuyalazimishe tuyalete katika Uislamu. Haiwezekani. Uislamu ni dini ya imani, inaendeshwa kwa yakini. Sasa mimi nimekuwa paka nachukiwa na baadhi ya wahubiri wenzangu na baadhi ya Waislamu kwa sababu nazungumza ukweli na nitausema ukweli. Kuna watu wanatengeneza ajenda tu za kunipiga vita, ambapo hata ukiandaa mikutano watu wanapita wanatengeneza maneno ya uongo, wanakudestroy. Niliwahi kupata ajali ya gari huko, nikavunja mkono huu ulivunjika, huu hapa unaona hata unyoki, miguu ilivunjika. Wallahi na hapa wahadhiri walitengeneza ajenda na wakasema bora nife. Baadhi ya wahadhiri, sio wote. Waislamu hawakujulishwa. Mimi Mwaipopo, msikiti uliosimama kunisaidia ni msikiti wa Ukonga pale uwanja wa ndege, ule msikiti wa pale magereza ulinisaidia, alhamdulillah, na imamu namshukuru.
Msikiti mwingine ulionisaidia ni msikiti wa Keko pale Mafenicha, na msikiti mwingine wa Sheikh Ali pale Kipata, Dar es Salaam Kariakoo. Na akasimama kijana mmoja wa Kihindi, yeye ndo aliyenisaidia. Na mtu mwingine aliyesimama mbele front line kunipa msaada, wallahi ni Mrisho Jakaya Kikwete, akiwa na Bernard Camillus Membe. Wakati wa Membe waziri wa mambo ya nje, Kikwete ni rais. Yeye ndo aliyetoa order nitibiwe pale Muhimbili, nikaletwa pale CCBRT. Rais Kikwete, namshukuru rais wangu mstaafu, Mungu ampe subira. Alifanywa mengi, kafanywa mabaya, kateleza, kuna sehemu alipoteleza na kuna mema ameyafanya. Mungu ampe umri mrefu mzee huyu. Tuseme ukweli, tusitake kudanganya watu, kuwatia katika fitna tu. Uongozi ni subra, uongozi ni subra, ni talenti. Msifikiri kila anayesoma anafaa kuwa kiongozi. Msifikiri kila anayejua kusema anafaa kuwa kiongozi. Kuna watu wana uwezo wa kusema tu, ukimpa uongozi hawezi. Kuna watu wana uwezo wa kuongoza, ukimpa kusema hawezi. Kuna watu wana elimu ya karatasi tu, ukimpa vitendo hawezi. Leo inafikia mhubiri anaingia msikitini anachangisha milioni 5 msikiti mmoja, anasema nakwenda labda sehemu fulani kuhubiri dini, anapewa. Utasema Waislamu wachangii pesa? Anatoka hapo Muislamu anaonekana baada ya wiki yuko sehemu fulani anaomba tena sadaka. Sasa nini hii inakuwa? Jamani, nayasema haya sitaki kuonekana mimi nionekane mzuri mcha Mungu. Nayasema haya kwa ajili ya Mungu, na Mungu anione na aone ukweli. Fanyeni uchunguzi ninyi wenyewe Waislamu. Kwa sababu kila unaopigiwa simu shehe tulichangia sana, shehe tumechangia sana. Sasa ukiuliza hao wanachangia ziko wapi? Kumbe watu wanaopewa wanakwenda kujengea kwenye matumbo yao. Zinajengwa kwenye matumbo yao. Na YouTube hizi sasa hivi zipo, kila mmoja anadanganya Uislamu, anadanganya Waislamu, anadanganya Uislamu. Kwa hiyo kwa namna hii ndugu zanguni, tunaua dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kila tunachokipokea sisi kinatakiwa kiwafikie walengwa. Badala kiende kwa walengwa, sisi tunakihujumu. Kwa hiyo tunaua dini, tunahujumu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa misingi hii tusitegemee kama dini itapata nusra. Sisi tutaangamia, dini itabaki. Zanzibar inakwisha. Zanzibar inakwisha. Vijijini ukija huku bara watu wamekwisha, Waislamu wenzetu wanafanywa mambo ya ajabu. Ukienda Tanzania bara huko. Sasa nani atakayeweza kuyafanya yote? Ni mimi na wewe. Kwa mimi nachotaka, kama mfano kuna msikiti nimekuta kule Waislamu hata pakusalia hawana, maskini ya Mungu. Waislamu ni shida tu, na naweza nikakuonyesha kwenye dokumentari yetu hii, msikiti umefungwa, watu wanafikia wanahubiriwa, wanaibatizwa, wengine wanakatishwa tamaa kwenye Uislamu hawako, kwenye Ukristo hawako, hawasali. Hii yote kwa sababu gani? Hatuendi kutia chachu. Tumekwenda mpaka maeneo tunazama na magari, magari hayana foili, tuna vigari vya ajabu tu, lakini Waislamu wako wenye mabilioni ya shilingi, wanaweza wakatunusuru. Na mimi nataka niseme ukweli, sisemi haya ili nionekane mimi msafi au mcha Mungu. Narudia tena, mimi nilikuwa Mkristo, ningetaka pesa, hata leo nitake pesa, na hapa kwa Mwenyezi Mungu nikisema hebu nirudi kwenye Ukristo nitapata pesa, lakini sirudi abadan, wala mtu asifikirie nitarudi, na wala sintorudi. Siwezi kurudi kula matapishi yangu. Mimi ni Muislamu na muamini Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na naamini kadari ya Mungu. Kama Allah amenipangia kadari yangu nifanye kazi ya Allah, nitaifanya mpaka nitakufa kwa njia ya wepesi na kwa njia ya ugumu. Hiyo natoa tu kama watu wajue nilikotoka, lakini sina mpango huo. Sasa mtu asiseme mbona anautaja sana Ukristo au Uislamu hauhitaji watu, watu ndio wanahitaji Uislamu. Na kusilimu kwangu mimi sio kwamba nimewaongezea Waislamu au nimeupunguzia Uislamu. Kusilimu kwangu ni heri kwangu, sio heri kwa Waislamu. Ni heri kwangu mimi. Waislamu wala wababaiki na chochote, ila wanalazimika kuniunga mkono kwa sababu nipo katika Uislamu na ni ndugu yao, na ni mahaba ya Kiislamu baina ya Muislamu na Muislamu. Kwa ndugu yangu Muislamu, mimi nimependa kuyasema haya. Namba zangu za simu za WhatsApp zinapita chini. Nina ziara ya kwenda vijijini tena kufanya kazi ya Mungu. Hatuna speaker, hatuna vyombo vya kisasa. Studio yetu ya online ya Sheikh Mwaipopo bado ni ndogo, hatuna kamera, hatuna microphone, hatuna malaptop mazuri ya kufanyia editing, hatuna chochote, usafiri wa kutufikisha kule. Kama una uwezo umeguswa, usitupe pesa. Tuambie jamani, nakutumieni kompyuta, laptop, na kutumieni gari yangu foil hiyo hapo mtafanyia kazi, au nendeni showroom fulani mkachukue gari nzuri yenye foil, kachukueni maspika safe. Usitupe hela kama utaona vipi.
Lakini kama utaona vipi, akaunti yetu yapo, unacho kidogo chochote changia. Lazima tuwe wa kweli, dini haiendi ila kwa sadaka, serikali haiendi ila kwa kodi. Watu mko Ulaya, mko nchi za Kiarabu, mnaona. Kwa sisi watu wa dini tufike sehemu tuseme. Mimi Sheikh Mwaipopo nipo katika Uislamu na naomba Mungu anifishe katika Uislamu. Na niseme kila atakayeweza kutoa inshallah biidhnillah na kusimamia dini na kufanya kazi ya Mungu, na Waislamu wote wa Tanzania na nje ya Tanzania, Marekani, Uingereza, Ulaya, Uarabuni, basi Mwenyezi Mungu sote atufue tukiwa wacha Mungu na tuingize peponi kwa huruma yake, na siku ya kiyama Mwenyezi Mungu akatupe pepo. Na kila atakayechangia na ambaye hakuchangia hana, Mwenyezi Mungu umpe badala. Na kila atakayesimamia dini ya Rabbil Alamina, Mwenyezi Mungu kabulini ufanye kuwa ni sehemu ya jumba la peponi na bustani la Janna. Na kabulini kwake umpe mahulu laini, na kiyama umpe mahulu laini, na mfanye kuwa miongoni mwa waja wema. Na inshallah biidhnillah utuwekee wepesi maisha yetu ya dunia, na kesho tuingize peponi, na uwape wa Palestina amani ya moyo na amani ya kimwili katika nchi yao, na umwangamize Yahudi ambaye anaumiza Uislamu na naua wa Palestina bila hatia. Na inshallah msikiti wa Baitul Muqaddas ambao ni kibla cha kwanza cha Waislamu, Mwenyezi Mungu upelekea amani pale, Yahudi wote anayekanyaga ule msikiti ya Rabbi umwangamize na ateketee kama vile nailoni inavyoteketea kwenye moto. Uwape nguvu Waislamu wenzetu wanaohami msikiti mkubwa Baitul Muqaddas, na utupe amani katika nchi yetu. Umpe amani Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu Dr. Hussein Mwinyi kule Zanzibar. Ni viongozi wanaofanya uadilifu kwa kweli, wanafanya kazi na serikali yao. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, nacho kunasihi kwanza tuwasomeshe watoto wetu dini. Watoto wakimjua Mungu, wallahi tutapata faida kubwa sana kwa Mungu. Tuache kudanganyika kwamba watoto tuwasomeshe shule tu, shule hapana, shule tuwapeleke, si wakatazi, lakini kubwa na dini ya Mwenyezi Mungu. Huu ni msikiti Waislamu wote wameukimbia. Kwa nini wamekimbia msikiti? Kwa sababu hakuna wahubiri wanaokwenda pale, hakuna watu wanaokwenda kuwatia moyo watu. Hivi nyinyi mnafikiri hata mtume angekuwepo Waislamu angekuwa amekaa tu nyumbani, alisema madam mimi ni mtume na maswahaba wapo basi, akakaa tu pale Madina au Maka tu, yasingemfika aliyomfika, wala dini ya Mungu isingefika kokote. Watu walijua dini baada ya mtume kutoka fi sabilillah, maswahaba radhiallahu anhu wakatoka huluju fi sabilillah. Sasa kutoka, tuwezi kutoka wote, lazima liwepo kundi miongoni mwenu Waislamu linaamrisha mema kukataza mabaya, na kundi hilo ni sisi Waislamu kina Sheikh Mwaipopo. Eneo hili natakiwa mimi niende na wenzangu tukapige kambi kama ya mwezi mzima, tunazunguka wilaya hii ili watu warejeshwe katika dini ya Mungu. Na kama watu wakurejeshwa, sisi tunapata dhima tena kubwa, tukitaka tusitake. Kwa watu wenye uchumi wa kifedha, wenye uchumi wa vyovyote, hapa panatakiwa pakarabatiwa msikiti. Ukisha karabatiwa pawekwe nyumba ya mwalimu wa madrasa, na madrasa iwe ijengwe, alafu papigwe dawa, watu wakarejea katika dini, wafundishwe dini. Hawa watu ni majahili, hawajui dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa angalia, nyumba ya Mungu imefungwa. Kwa Sheikh Mwaipopo anasema yoyote litakayemfikia ili aguswe, atusaidie kutuchangia katika akaunti yetu ya M-Pesa na Tigo Pesa, ili turejee kule tukafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, tupate vyombo, speaker, tupate microphone, tupate kamera, tupate hata usafiri, chochote tutakachoona kinatufaa katika dini. Sikulazimishi mtu mmoja ufanye vile, kama unaweza kufanya vifanye, kama huna toa kile unachoweza kutoa, na kama unaona hawa waongo, njoo au mtume kijana wako, mtu wako, wallahi bega kwa bega paka pale, tukapige kambi, tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu, tukaliwe na mbu, tukaliwe na wadudu, tukanyage chini, tule chakula kibovu kwa ajili ya Allah, lakini kesho kwa Mungu tutakula chakula kizuri, tutakaa Firdausi, tutakuwa na mahulu laini, lakini kwanza tukaifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Namba zetu ziko hapa. Nao watoto watano, nao watoto wanne. Mimi na watoto wanne, na watoto wanne na wake wawili. Zanzibar na mke na hapa bara na mke. Siwezi kuwa na mke mmoja tu kama kibla cha msikiti, kwa sababu mimi nimesilimu bwana. Raha ya Uislamu ni hii kwamba sisi hatunywi pombe, hatufanyi uzinifu, hatuibi. Starehe yote hatuna. Starehe yetu ni kuwa na wake wako wa halali na kula kinywaji cha halali na kilaji cha halali. Sasa na watoto hapa wanne Zanzibar, mke wangu na mtoto mmoja alhamdulillah kajifungua. Niombeni dua watoto wangu wote wawe mashehe. Nilichelewa kuzaa, mtoto wangu ni mdogo kidogo, huyu ndio first born wangu, atakuja hapa. Yeye nilimpa jina la sahaba mtukufu anaitwa Hamza. Kwa hiyo atakuja hapa yeye amalizie kwa dua. Yeye yuko kidato cha pili na inshallah Mungu amemjalia anasoma dini, na namwambia Mwenyezi Mungu aje kwa shehe. Ana juzuu kama una juzuu ngapi kichwani?
Nne.
Ana juzuu 4. Na nimempangia akimaliza form 4 inshallah namtafutia nchi yoyote ya Kiislamu akasome dini ya Mungu aje kuwa shekhe kubwa kwa uwezo wa Allah. Na Allah naomba inshallah amjalie kuwa shekhe na itangaze dini. Asiwe shekhe maslahi, awe shekhe wa Waislamu. Na muombe dua. Sasa naomba ufunge kwa dua inshallah, umuombe dua kila Muislamu atakayechangia dini, atakayewanusuru Waislamu hapa kijijini kwenye msikiti mbovu, atakayejenga nyumba ya Mungu hii, atakayesaidia Uislamu duniani kokote, uwaombee dua Mwenyezi Mungu afanye pesa. Na uwaombee dua Waislamu wa Palestina inshallah. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ala alihi rabbil alamin. Wa anta salamu lamil alamin. Wa innaka anta minas sabirin. Iza jaa nasrullahi wal fath. Wa inna kana min adhil ahli. In kuntum bihi min adh-dhalimin. Allahumma rabbana atina fid dunya wal hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa adhabal qiyama wa adhabas subr wa adhaban nufi' wa adhabas salatan inna anta minas salimin. Allahumma inni kuntu bihi min adh-dhalimin wa innaka anta kuntu bihi min adh-dhalimin ya rabbil alamin. Allahumma adina fi man adait, atina fi man adait, wa tawallana fi man tawallait. Allahumma inni a'udhu bika min adh-dhalimin wa min an-nasi min adh-dhalimin. Maliki ad-din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma inni kuntu bihi min adh-dhalimin fa in kuntu bihi min adh-dhalimin yahdinu min alamin, yahdinu min alamin. Allahumma inni kuntu bihi min alamin. Allahumma inni kuntu min alamin. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba ututie nguvu si waja wako, utoe katika pepo ya juu, tukae na mtume wetu Muhammad. Ya Rabbi, nakuomba tujalie pepo ilo neema, tuingie Waislamu bila wasiwasi peponi. Na kila mmoja aliyekuwa Muislamu, ya Rabbi, mjalie pepo njema, mjalie familia njema, umjalie moyo mwema, umjalie ihsani zake zilizokuwa mema zote. Ee Mwenyezi Mungu, yaone mema yetu, yatukuze mema yetu, yatukuze matendo yetu, tujalie swala kila tutakapoamka. Ya Rabbi, Allahumma inni anta minadh-dhalimin wa minka anta minadh-dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah hiyo ni dua kijana wangu Hamza bin Said bin Mwaipopo. Yeye bahati nzuri hajawahi kupata bahati ya kusujudia sanamu, nimemzaa baada ya kuwa nimesilimu. Alhamdulillah. Ni kijana wangu kwa form 2, muombeeni dua inshallah. Nahitaji aisome dini ya Mungu, amjue Mungu kweli kweli na aupiganie Uislamu. Na inshallah Waislamu wote duniani tupe kizazi chema kimtumikie Mungu kwa dhati na kisimamishe kalima ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah katika nafsi za Waislamu, katika majumba ya Waislamu na katika maeneo yote ya Waislamu. Na Mwenyezi Mungu awape nguvu wa Palestina inshallah, awaepushie na mauaji yanayoendelea, amani irejee katika ardhi ya Palestina na ardhi takatifu ya msikiti mkubwa wa Baitul Muqaddas. Ndugu yangu Muislamu, changia kile ulicho nacho. M-Pesa yetu hiyo, Tigo Pesa hiyo, nipigie kwa WhatsApp, nitaongea na wewe zaidi, nitakupa ufafanuzi mzuri. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.